Jumanne tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa pili 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Hemedi Morocco asema tupo tayari kuhifadhi Agosto. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya Namungo FC. Habari nyingine nasema Wema awafyatukia wanaomfuatilia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na kocha Simba aivulia kofia Azam FC. Morocco mabingwa CHAN. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ni baada ya kuitandika magoli 2-0 timu ya Mali. Kisinda aitolea nje Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes atambia kikosi. Rekodi msimu 2018-2019 Simba ilifika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Wema Sepetu awageukia wanaomsema. Koeman amwagia sifa Messi na bondia Agnesi kuja kivingine. Habari nyingine katika gazeti nasema kipa Azam aanza kuchonga. Yanga kamili kuivaa Mbeya City. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi awataja wachawi wa michezo. Gor Mahia Leopards FC sare ya mashemeji. Jabir awa mtendaji mkuu Small Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Yanga hawajajuta kumsajili Razak. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gomes kuipa mbinu za mabao Simba Sports Club ni baada ya kuonekana timu hiyo inakosa magoli mengi licha ya kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba waanza kusuka mbinu za kuwamaliza AS Vita. Gomes afurahia kiwango, Manara bado hautaka ubingwa VPL. Kerber atupwa nje Australian Open. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ushindi wampa mzuka kocha Morocco katika michuano ile ya CHAN mwaka 2020. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze apika mabao ya Fiston Sarpong Yanga. Atahadharisha dhidi ya Mbeya City Jumamosi, huku akieleza kila mechi sasa wanapaswa kuichukulia kama fainali. Mbappe atoa neno Neymar kubaki PSG. Simba yageuzia mitutu AS Vita. Gazeti la Nipashe likipambwa na habari picha ya ligi kuu ya Uingereza ambapo Liverpool walicheza na Manchester City na mchezo huo kuisha kwa Manchester City kuishinda Liverpool kwa magoli 4. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Azam FC Dodoma FC zaipa kasoro Simba. Kaze azipa nafasi timu 4 ligi kuu. Morocco yaweka rekodi CHAN ni baada ya kutetea kombe la CHAN mwaka 2020 huko nchini Cameroon baada ya kutandika magoli 2-0 timu ya Mali. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema tumewabana, Simba yafanya umafia Kongo. Mazembe ya wabeba, Gomes asema tuko tayari kuwapiga Ibenge ya Pagawa.
Mwanaspoti kurusha live Congo. Mchezo utachezwa Kinshasa dhidi ya AS Vita. Habari nyingine katika gazeti nasema Saido asema tulieni tupige kazi. Kazi yaonyesha njaa ya ubingwa. Mchezo unaofuata ni kati ya Dar es Salaam Young Africans na Mbeya City Jumamosi Februari 13 saa 10 kamili jioni katika dimba la Sokoine, huku Dar es Salaam Young Africans ikiongoza kwa pointi 44 ikifuatiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pointi 39. Azam FC wanashika nafasi ya tatu na Biashara United ndio wanaoshika nafasi ya nne wakiwa na pointi 29 katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. FA kesho Jumamosi, FA kesho Jumatano ni Everton versus Tottenham saa 5:15 usiku katika dimba la Goodison Park. Habari nyingine nasema ikiwa ni makala ya Edo Kumwembe nasema Bernard Morrison Mtanzania aliyezaliwa Ghana. Cheki miaka ya maana upige pesa faster. Na makala nyingine nasema VAR imeonyesha jinsi refa alivyozingua juzi. Ishu ya Jadon Sancho ndio hivyo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Imekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili tunapambwa na habari kubwa inasema ovyo kabisa, Roy Keane awachana Liverpool baada ya kipigo. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Manchester United mambo yazidi kunoga kwa Ramos. Na gazeti jingine ni gazeti Burudani likipambwa na habari kubwa inasema Gomez ya fura awageuzia kibao Simba. Meddie Kagere anogewa, hebu sikia alichosema. Amesemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Dige hufai. Ntibazonkiza ataja kinachomuua Yanga. Mechi hizi 10 gumzo ligi kuu Tanzania bara. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Fiston atoboa siri nzito Jangwani. Basi na gazeti hili la Burudani ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.